Anasema wa fi tarki amri al-Mustafa fitnatun fadhar khilafa alladhi qad qalahu watlu wa'tabir. Anasema wa fi tarki amri al-Mustafa, na katika kuacha amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fitnatun, hiyo ni fitna, fadhar, acha kuhalif amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaingia katika fitna. Kwa maana ihdhar, jitahadhari, chukua tahadhari, ogopa. Khilafa alladhi, kinyume ya vile ambavyo qad qalahu, ameisema, watlu wa'tabir, soma na uzingatie. Bimaana katika amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fihi alkifayatu walghunya, kuna toshelezo, kuna tosheleza kabisa. Na hapa anaashiria kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, wajitahadhari wale ambao wanakhalif amri yake, amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, an tusibahum fitnatu, kupatwa wao na fitna, au yusibahum adhabun alim, au kupatwa na adhabu inayoumiza. Chukua tahadhari ya Abdullah, ukikhalif amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna fitna ndani yake na kadhalika kuna adhabu. Acha ara, rai za watu, rai za watu, qala fulan wa qala fulan, amesema fulani, amesema shekhe wangu kadha wa kadha, lakini ukizichekecha ziko kinyume na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni fitna kubwa. Alimamu Ahmad anasema ajibtu liqaumin, mimi nimewashangaa watu sana. Arafu lisnada wa sihhata, wamefahamu isnad, wamefahamu hii ni hadithi sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayadhhabuna ila ra'yi Sufyan, na wao wanaenda kushikamana na rai ya Sufyan, Sufyan ath-Thawri, mmoja katika maimamu wa ahli sunna wal jamaa. Leo hii kwa sababu ya kukosekana misingi sahihi, basi ukimwambia mtu acha kunyoa ndevu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajasema hivyo, nakuambia Al-Qadhi Iyad amesema kunyoa ndevu sio haramu, bali ni makuruhu. Al-Qadhi Iyad. Acha kuburuza nguo, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajasema hivi, anakuambia ha, shekhe wetu ndo amesema. Alqaulu ma qala ash-shaykh, kauli ndio ile ambayo ameisema shekhe. Tayib, mwingine anakuambia Alimamu Shafi'i amesema hivi, Alimamu Malik amesema hivi. Hao wote hao kwa maneno ya hawa watu wanayosema hivi, muonekano wao unasema hivi: lau Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa hai, yani mfano tu, mtume huyu hapa na hawa maimamu wako huku upande huu wa pili, lisanu halihim, muonekano wao unasema hivi, tungewafuata hawa, tungemwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuko pamoja? Naam. Hilo jambo sio jambo la sawa sawa. Hawa maimamu wote hawa maukifu yao Ipo tofauti sana na yale wanaozushiwa. Al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, maukifu yake iko sawasawa kabisa, iko wazi. Kadhalika Al-Imamu Shafi'i ana maneno mazuri kikweli kweli, anasema rahimahullahu ta'ala, ajma'a al-muslimun, wamekubaliana Waislamu. Waislamu hapo ni kina nani? Ahlul ilm, wanachuoni, ikiwemo na yeye, anna man istabanat lahu sunnatun an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hakika yule ambaye atabainikiwa na sunna kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna imeshabainika, hadithi hii hapa ya Mtume alaihi salatu wassalam, la yajuzu lahu an yada'aha liqawli ahadin minan nas, haitofaa kwake kuiacha hiyo sunna kwa sababu ya kauli ya yoyote katika watu, haitofaa. Sasa mtu anakuja kusema maimamu wanasema ni makuruhu kunyoa ndevu, ni makuruhu mfano, eh? Makuruhu. Nani amesema ni makuruhu? Kuja kusema Imamu Ahmadi, Al-Imam Ash-Shafi'i. Kwanza hawajasema hiyo moja hiyo, hawajasema. Kama wamesema ni wapi? Sawa. Pili, kama wangekuwa wamesema, nini maana ya makruhu? Ha? Maana ya makruhu wakizungumza as-salaf kashafi'i wa ghairihi, maana yake ni haramun, maana yake ni haram. Hii ndiyo lugha ya wahi. Kwani hamsomi kwenye Suratul Isra? Katika Suratul Isra Allah ametaja madhambi mengi pale, si ndio? Ametaja shirki, ametaja zina, ametaja kuua. Mwisho akasema kullu dhalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruhan. Yote hayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni makruhu. Hivi shiriki ni makruhu kwa ufahamu wa hawa? Shiriki ni makruhu, eh? Kwamba ukiacha utalipwa, ukifanya hauadhibiwi, ndio namna yake. Kalla, makruhan ay haram. Kwa hiyo kuacha amri ya Mtume kwa visingizio kwamba hawa maimamu walikuwa wanazijua zaidi hadithi, mtu akapitia pale, sio jambo la sawa sawa, bal si tunatakiwa tufuate wahi, amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utruk kulla ma khalafa ma qad qalahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, acha yote ambayo yameenda kinyume na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.